Live na G Roundup.
Take it to the left, to the right.
Hauwezi kumzuia Mtanzania kuja kuperform Kenya wakati sisi tunalia kwenda kuperform Tanzania. Tanzania peke yake haiwatoshi wasanii wa Tanzania, wanahitaji waje Kenya ili watengeneze more money, na sisi tunahitaji pia tupanue mabawa yetu tuende Tanzania kwa sababu ni East Africa. So kama ni vita, havitakani kuwa ni vita very serious mpaka watu waanze kutupiana maneno, haijengi.
Mm.
Yani ushirikiano ambao sisi tulikuwa nao na Watanzania wakati huo ulikuwa ni ushirikiano wa upendo. Ndio maana nikifika Tanzania nilikuwa napokelewa na kina Fid Q, kina Juma Nature, kina Professor J, tunaenda tunakula mishkaki.
Yeah.
Yani unajua huo upendo hakuna tena. Sasa ni beef, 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 beef tu.
Unajua
Na hiyo kusema kwamba eti sijui tunarushiana madongo, tunarushiana madongo, then what? Alafu mwisho wa siku tumepata nini? Hakuna. Lazima tutengeneze kiki kama kiki kweli, kwa sababu Watanzania tunawaona wanatengeneza kiki, lakini kiki yenyewe, kiki inavuma, iwe ni mbaya iwe ni nzuri, lakini kesho kutwa unampata yule msanii ambaye pengine unafikiria una kitu unasema huyu si anaweza akajinyonga huyu, kesho kutwa unasikia ni brand ambassador wa kampuni fulani.
definitely.
Sasa hizi kiki za maendeleo, sasa sisi tunatengeneza kiki zitatusaidia na nini?
Nimependa ulivyoiweka. Nimependa ulivyoiweka. Okay. So turudi kwa Nyota sasa hivi kwa audience ya Tanzania, najua ulikuwa na connection kubwa sana. Sasa hivi umefanya sana muziki Kenya kwa muda mrefu. Bado huwa unakuja Tanzania labda hatujui au haujaja muda mrefu Tanzania?
Sijakuja Tanzania kama miaka 15.
Imagine.
Miaka 15? No, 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 no. Sio miaka 15. My daughter ako na miaka 14. Nakumbuka last time nikiwa Tanzania nilikuja nikiwa na ujauzito wake, alafu nikaja tena kama nimejifungua. Kwa hivyo naweza sema last time nikiwa Tanzania ni kama miaka 14 imepita sasa.
Shida ni nini? Hapo Mombasa unachukua yani hata masaa 10 hayapiti Nyota. Ni hakuna cha kufanya.
Nafikiri tukiongea ukweli ni kwamba kuja Tanzania maybe niseme naja matembezi. Siwezi jipiga kifua niseme nyota ndogo ni yule nyota ndogo wa miaka 20 iliyopita. Nyota ndogo kwa sasa hivi tunajua kwamba kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana Tanzania na kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana Kenya. Na kuja Tanzania nilikuwa naja kwa sababu nilikuwa nakuja kwenye show. Maybe naweza kusema sina kitu kipya cha kuwa convince wa Tanzania waweze kunipatia show Tanzania. Maybe watengeneze show ya old school alafu wanikumbuke, waseme nyota ndogo wa Kenya aliwahi kuvuma na watu na viatu ni bebe. Unaona, pengine hizo old school ambazo hizo old school saizi ziko nyingi sana Kenya, sijui kama Watanzania wanafanya, ambao kwa saizi ndio tunatengeneza pesa na old school music. Unajua nyimbo zetu za zamani watu wanaimba mpaka leo.
Wow.
Ukiangalia kama watu na viatu ina miaka 20 ama 18 toka imetoka. Ukiangalia ni bebe ina 20 haswa.
Imagine ni zamani sana.
Umeona?
Na Nyota, sijakukatiza, umeongea kitu kimoja hapo juzi, nilikuwa tunajiuliza kwamba hata hapa Tanzania, kwa mfano wewe wakati nakusikiliza mimi nilikuwa niko form 3 wakati unatoa hizo nyimbo 2007 na 8 huko nyuma.
Naam.
Sasa hivi mimi ndio mtu ambaye nina uwezo wa kuja kwenye show yako, nina uwezo wa kulipa, nina uwezo, yani nguvu ya manunuzi sasa hivi ndio tunayo sisi.
Naam.
Lakini ukiangalia huku Tanzania ni kama na Afrika Mashariki ni kama mziki unauziwa teenagers ambao hawana pesa. Kwa hiyo nimeshukuru sana kuona kama nyinyi wa Kenya mmeshashtuka kwamba mnauza huo muziki wa zamani.
Live na G Roundup.